Karibu Tuzo Online.
Muda huu mambo yalivyo hapa kwenye uwanja Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa kwenye foleni namna hiyo kwa ajili ya kuingia uwanjani. Unaona jezi za mnyama pia ni sehemu ya wale ambao wamepanga foleni kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange wa hii leo, Yanga dhidi ya TP Mazembe saa 10 kamili za jioni. Na foleni hii unaona kwa hivi sasa imechangamka, wenyewe wanasema hivyo, wananchi wakiwa wanafurika hapa kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kutazama mchezo wa hii leo, mchezo ambao wanasema ni kufa au kupona, mchezo ambao wanahitaji ushindi kwa aina yoyote ile ili waweze kuelekea kwenye hatua inayofuata ama kupata matumaini ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Mpaka hivi sasa alama moja tu ambayo wapo nayo, na unaona ulinzi na usalama ni wa kutosha kweli kweli. Pia maafisa ulinzi hao wakiwa hapo wanaendelea kuhakikisha wale ambao wamefika hapa basi wanaingia kwa usalama salmini, ili kusiwe na madhara kwa wananchi wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kutazama burudani ya hii leo. Kama ambavyo natazama hapa wananchi wakiendelea kufuata nao utaratibu ambao umewekwa ili kuhakikisha wanaenda kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinafanyika humo ndani. Wale ambao wana machupa wanakunywa maji mapema ili wasiweze kuingia nayo ndani. Yanga dhidi ya TP Mazembe mara ya mwisho wamecheza hapa. Mzee wa ubaya ubwela naye yupo na wananchi kwa pamoja wanaenda kutazama mchezo wa hii leo. Nilikuwa nakujuza kwamba mara ya mwisho Yanga na TP Mazembe wamecheza hapa, matokeo yalikuwa ni mabao 3-1, Dar es Salaam Young Africans wakiibuka na ushindi ambao waliupata kwenye mchezo ule. Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, Tuisila Kisinda ni sehemu ya wale ambao walikuwa na wakati mzuri na kuingia ama kutikisa nyavu na kuipa ushindi klabu ya Yanga, na wakiwa ugenini kule wakafanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Wananchi hao wakiingia na matumaini kibao, lakini pia muona hata mtoto huyo, watoto pia wanarithishwa kile ambacho mzee anakipenda.
Kutokea wapi bosi wangu?
Natokea Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Nani jina?
Hatibu Omari Hatibu.
Atibu, umefika lini Dar es Salaam?
Nimekuja tangu jana.
Tangu jana.
Yeah.
Kuna shughuli nyingine binafsi au kwa ajili ya mechi?
Nazo lakini kwa ajili ya mechi nimevunja.
Acha utani.
Nakwambia nimevunja shughuli.
Umevunja shughuli hizo kwa sababu ya gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Wananchi mmeamua.
Tumeamua kinoma kwa sababu leo hii yani jirani hawezi kuamini.
Wacha utani.
Leo
Leo mnataka mpige Mazembe na jirani yake?
tunampiga Mazembe, tunampiga na upande wa pili.
Watakaa vibaya leo.
Leo watakaa, yani watajiziba vitambaa usoni, pa kupapasa hawapaoni.
Hawaoni.
Hawezi kuamini.
Na mtawapa manyanyaso sana.
Leo tutawapa manyanyaso makubwa.
Maki mnataka mshinde mwafunge Mazembe lakini pia mwazibe na midomo.
Sisi leo ndo tunajiwekea ile level yetu ambayo ile tulimbonyeza Mamelodi, tulimbonyeza wakubwa wakaamua kama walivyoamua wao. Kwa hiyo leo ndo tutaka tuipeleke ile rekodi kwamba sisi tunaweza. Palitokea tu mambo tofauti tofauti, lakini basi tukatulia.
Au unasema watakuwaziba mdomo wanawanyanyasa, wanasema hawana pointi 6 nyewe mna pointi 1.
Moja sasa ndo tutatuonesha ukubwa wetu kuanzia leo, Mungu akipenda.
Kubwa gani nyinyi? Wanaona kama Champions League huku mmeenda kwa kubahatisha.
Hamna. Sisi hatukwenda kwa kubahatisha. Tumekwenda kwamba tuna uhakika na timu yetu.
Tumekwenda tuna uhakika na kocha wetu.
Okay.
Kwa hiyo tuna uhakika mambo tunayoyafanya sisi kama sisi Yanga.
Wasema kama mnashindwa kupata alama tatu hata kwenye uwanja wenu wa nyumbani nyie, kweli kimataifa mtapaweza kweli nyie?
Kwa sababu si hatujaanza leo ati. Sisi tumeenda.
Mmeanza kitambo.
Tumeanza kitambo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa mdomo kila mtu na wake.
sasa
Au sio? Mdomo kila mtu na wake. Lakini sasa leo ule mdomo ule ndo tutaukata leo.
leo ndio mnakwenda kuintroduce Gusa Chia kwa kimataifa.
Gusa achia. Yeah.
Lakini Mazembe hawa kwanzia wanakuja tu airport wanaonekana mpania sana image.
Ndiyo Mazembe ni timu kubwa, tunawaheshimu. Tunaingia na discipline yote ya kuwaheshimu.
Sasa
Lakini leo Mazembe anakufa.
bana wewe.
Leo Mchikapa anakufa Mazembe. Hawawezi kuamini.
Mbona wananchi mna uhakika sana leo?
Kwa uwezo wa Mungu tuna uhakika leo tunamua Mazembe ili kupata nafasi kujiwekea mazingira mazuri ya kumfuatia mechi ya kifo.
Mechi ya kifo Afe kunguru, afe nyoka, vyovyote viwezekanavyo.
Uhakika. Afe nyani. Vyovyote Mungu akipenda, lakini leo Mazembe anakufa hapa tatu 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 tatu.
Bwana we. Tatu nyingi ujue hizo. Ukizitamka una kama chache lakini nyingi.
Nakwambia vipi leo hizi
Kuzipata humo ni mtihani.
kwa watu tuliokuwa nao hakuna mtihani kwa uwezo wa Mungu.
Watu hao mlikuwa nao.
Pana Dube, pana Mzize, pana Aziz Ki, pana Pacome, pana Baka.
Bwana hatari huyo.
Kwa sababu sisi hatuna mtu mmoja ambaye ndio tunamtegemea kushinda.
Kwani kuna timu ina upande mmoja?
Kama upande wa pili. Upande wa pili wanategemea mtu mmoja, wanamtegemea yule sijui ndo Ateba, wanamtegemea Ahua.
Ahua.
Umeona na wakidhibiti wao ngome ishakuwa mshike mshike.
Washakuwa wawili tena. Kwa mkadhibiti wawili tu hao.
Mshike mshike hapo.
Wanategemea huwa apige faulu mwingine afunge.
Hawatoboi. Apate penalti ya kugaiwa tena ndo ashinde, ndo ushindi wao.
Bwana
Si hatuna ushindi wa kugaiwa penalti.
Nyie mnafunga.
Sisi ushindi wetu sisi ndani ya dakika 90 tunataka magoli, tunatia magoli.
Pasi tatu mko golini.
Tuko golini. Sasa tunavomishia huko huko, gusa achia golini kwao.
Mchezo kwa kasi sana. Kwa Mazembe huko.
Gusa achia kwa Mazembe.
Leo ni gusa achia kwa Mazembe.
Kwa Mazembe, gusa achia leo kwa Mazembe. Kwa hiyo leo jirani leo, yani hawezi kuamini ndani ya saa 12 mitani.
Leo mpaka washikane leo.
Hawezi kuamini.
Yaani mtaani saa 12 watu watakuwa watajifungia ndani.
Hawaamini, hawaamini, lazima wajifungie ndani kwa uwezo wa Mungu.
Kama kufanya kama walivyofanya wale jamaa Waarabu wale Baghdad hapa.
Si walitupiga tatu. Walitupiga tatu.
Hapa kala 4 hapa.
Alipokuja hapa sasa Mazembe alitupiga goli moja, akaona akashamaliza biashara.
4. Karudisha.
Tukacheza mpira kwanza. Tulipocheza mpira tukamwambia sasa tulitafuteni dakika ambazo wasiamini. Na tumezitafuta dakika za mwisho za jioni, usemaji wa mpenja zile za jioni kutaka kwenda ingia kwenye chumba chake akapumzike, tukawaekea.
Zile za mwisho kabisa. Kaweka.
Sasa leo hapa, leo ndani ya dakika mnamo dakika kama 20 hivi tushaika kama goli mbili tushaika zamani.
Ndani ya dakika 20. Leo hakuna kusubiri jioni.
Ndani ya dakika 20. Hakuna kusuri jioni.
Yaani wananchi ni kufurahi mwanzo mwisho leo.
Leo kufurahi mwanzo mwisho kwa sababu tunataka mapema tujue. Mapema ndani ya dakika 45 za mwanzo tushakamata goli hizi mbili. Tukaingia tena off time, tunamaliza la tatu, tushamaliza biashara sisi.
Anarejea leo Mbappe wa Kindu Max Nzengeli.
Anarejea. Ya. Leo kila mtu yupo.
Leo kila mtu yupo.
Yupo.
Leo Chama hayupo. Chama na yao.
Chama hayupo na Yao Kouassi, lakini hao zilobakia hizo mashine zilokuwepo zinatosha babu.
Hamna wasiwasi kukosekana kwa Chama yani.
Ta kidogo, kwa sababu kumkosa Yao Kouassi pengo, lakini kama sio pengo kwa timu yetu sisi.
Kumkosa Yao Kouassi. Kwa nini?
Kwa sababu si yupo nani yule leo nyumbani pana kazi Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Kibwana Shomari.
Sasa leo ndo kazi kweli.
Leo ndo kazi kweli.
Leo ndo kazi kweli.
Atuonyeshe shughuli leo.
Leo atuoneshe shughuli, kwa sababu unapopewa nafasi uonyeshe. Yanga ni timu kubwa. Kwa unapopewa nafasi ukiizembea unajizembesha wewe, kwa sababu ile ni timu ambayo ina maprofessional watupu.
Mwenyewe sasa. Sahihi.
Sasa ukipewa nafasi na kocha unatakiwa ufanye nini? Upige kazi, umrizishe kocha, umshawishi kocha, sio unatua mpirani.
Piga kazi kweli kweli. Kweli kapiga kazi mechi ngapi hizo kwasi?
Umeona. Sasa muangalie Kibwana Shomari amerudi upya, amerudi Yanga ile ya
Hatari. Ile ya babu Nabi.
kina Mayele, ya Babi Nabi, ya Baba Nabi, hatari hiyo.
Ya baba Nabi hiyo. Hatari hiyo. Ilikuwa balaa hiyo.
Sasa leo tunaonesha wanataka kutuambia kwamba Gamondi na Ibrahimovic nani mzuri, lakini nakwambia makocha wote wazuri madamu wamekuja kwenye timu yetu.
Nani mzuri?
Lakini kwa kila kocha atakamata nafasi yake kwa wakati alokuwepo.
Kwa wakati wake. Sasa.
Sasa gusa achia ya Ramovic.
Kwa leo ni pira German machine.
Kwa hiyo leo umeona hatari sana hiyo.
Hatari sana hiyo. Shukrani.